Ndio akaamua aanze kuingiza wachezaji wapate wapashe mili moto, kwa sababu wengine ndio walikuwa wanaingia ingia. Unajua mastaa wakubwa, Mpanzu ndio leo anafanya nini, anaingia. Kwa wachezaji wengi ndio kina Libese ndio wameingia. Kwa hiyo shughuli utaiona mechi ya pili.
Una quality aina kama Alibasabwe, una quality aina ya Anse Teura, una quality aina Kaleso. Kama mmeamua msimu huu Simba hamjauza mchezaji yoyote.
Yaani msimu huu hatujauza mchezaji, na sisi mashabiki ndio tuliosababisha uongozi wetu usiuze mchezaji wa aina yoyote. Tuna kazi, tuna shughuli yetu. Wanataka watufanyie kwanza afu ndio tuje tufanye nini? Tuwauze.
Libase mwenyewe pale anarudi akatoa kauli akasema nipo sana.
Amesema kabisa nipo sana. Kwa sababu watu walishaanza tetesi tetesi. Unajua upande wa pili watu wa tetesi tetesi. Kwanza pale ni kosa walilolifanya kubwa kwa mdhamini wao. Wamezalilisha SportPesa. Ndio maana leo unapozungumzia mashindano ya klabu bingwa, sawa, misimu miwili nyuma, mitatu nyuma, huwezi ukaenda na kampuni ya kamari hapa front page, sawa, hapa front kama mdhamini, kwa sababu kule kuna kampuni ya kamari ambayo inaitwa 1xBet. Sasa leo wewe unavaa SportPesa, ndio aliyekudhamini kakuwekea mabilioni ya fedha, alafu leo unamchukua mtu wa Betway katika sherehe yako ambayo litakuwa pale, umweke mtu aliyevaa SportPesa ili uweze kumtangaza. Abbas Tarimba vipi anakuwa kama haelewi habari ya mikataba? Yaani injinia kiongozi mkubwa unaenda kufanya ujinga kama ule. Unamchukua mtu wa Simba amevaa Betway wakati wewe unadhaminiwa na SportPesa. Kwa nini 1xBet wanakuwa wanakataa makampuni mengine ya kamari yasivae jezi wakati wa nini wa mechi za makundi? Umeelewa? Kwa hiyo ule ni unaonyesha ni udhaifu wa uongozi wao. Alafu vile vile mainfluencer wao hawana mvuto. Si umeelewa? Ina maana Godi Yanga ana mvuto, Kevo ana mvuto, Mwalimu Yanga ana mvuto, Baraka Yanga ana mvuto, Chief Kizenga ana mvuto. Wote hawana mvuto. Kapteni hana mvuto. Ndio maana pale hawakuwekwa wao, amewekwa mtu gani?
Yule si ndio alianzisha ile
Nisikilize, amewekwa mtu gani?
ya
Umeelewa? Amewekwa mtu gani?
Wa Simba.
Wa Simba.
Yule ndo alianzisha
Tena ngoja, amevaa nini? What a player anazungumza ni nani huyu? Huyu mtoto nani? Hans Rafaeli. Ndio kauli ile anaipenda sana. Yule anzishe kaenda shule wapi yule? Ile ni what player. Yaani ni mchezaji wa aina gani? Which kind of player? Umeelewa? Wala kauli anaitumia sana Hans Rafaeli tena tangu wapi? Tangu yuko Wasafi kabla hajaenda Clown.
Yeye mwenyewe
Sio sababu ya kumwita yule pale. Kumwita pale yule ni uzembe wa viongozi wa Yanga. Kwanza wamemnajisi nini? Wamemnajisi yule nani sponsor wao. Main sponsor wao ambaye ni nani? SportPesa. Yaani yeye SportPesa ni kampuni ya kamari. Unaenda kumchukua mtu wa Betway kwenye sherehe yenu ambayo itakuwa pale, mdhamini anayetakiwa ngae pale ni SportPesa. Kwa hiyo pale engineer amekanyaga mikataba ya SportPesa. Umeelewa? Pili vile vile hata amewadhalilisha mainfluencer wake, na maana hawana nguvu, hawana uwezo wa kuwa mvuto katika kuwatangaza wale wachezaji. Yaani hapo na wao wenyewe wanashangilia. Mimi ndio ingekuwa Simba wanafanya vile, ningesusa hata kuongea. La?
Teacher.
Ningesusa kuisupport, na support vipi sasa?
Yaani Simba ndo awe ana big surprise.
Simba ushawahi kuona anafanya hicho kitu?
Mfano ni
Ngoja, tunaanza kwenye kombe. Tunaanza kwenye kombe. Kwenye kombe aliyelishika lile kombe ni nani?
Shomari na Ahmed.
Acha kombe la Yanga.
Kombe La Yanga.
Sasa alikuwa hapo Mchome ambaye ni mtu wa Simba, si ndio?
Hapo tuna connect dots.
Mvuto tuna connect dot, hawana uwezo. Mainfluencer wa Yanga ni wabovu katika kuongea, hawana mvuto kwenye mitandao ya kijamii.
Yeye kachukuliwa Mchome, hii kachukuliwa
Na sio sasa na peji zao inawezekana kwa wanafanya nini, wana boost. Si umeelewa? Sababu haiwezekani wewe una followers 300,000 na alafu huna mvuto kwenye nani, kwenye timu yako. Umeelewa? Leo Kaivo anashindwa kukaa pale na kuongea water player. Kapteni Kizinga anashindwa kuongea. Godi Yanga anashindwa kuwekwa pale. Ina maana engineer amewadharau hao.
Kwa jibi ningekuwa ni wewe labda Simba na jambo lao afu anamuita Godi Yanga kwenye.
Nakwambiaje, mimi biashara ndio imeishia hapo.
Unasusa kusadikia.
Siendi tena. Umeona mashabiki wenye mvuto, tuliitwa mashabiki wenye mvuto, tukaenda tukafanya kazi na uwanja ukajaa. Sisi tuna mvuto kweli
mashabiki wa Simba.
Lakini watu wa Yanga hakuna, hata ukiingia huko kwenye YouTube hamna kitu. Hawazidi hata buku. Viewers hawazidi hata buku.
Kwenye interview zao.
Buku hawazidi. Ndio maana akachukuliwa water player pale tena kwenye sherehe kubwa ya rais. Yaani rais eti ndo anamkaribisha mshabiki wa Simba akiwa amevaa jezi ya Simba. Wao wenyewe wanaona kama wanaikomoa Simba, kumbe wanazidi kuitangaza nini? Wanazidi kuitangaza pale, wameitangaza Betway, Wamemtangaza Cheiruti, wamemtangaza Mo Baba, wameitangaza na Simba Sports Club.
Teacher Engineer anasema wapo watu wanaubeza usajili wa Young Africans. Wao wanasema hawatuangalia hayo maneno. Usajili wao ni babu kubwa.
Ngoja nikwambie Singano. Mwaka jana nadhani unakumbuka mimi niliuita usajili wa Yanga ni vile Kiduka King Kimalago. Unaelewa kina Balakonto wale, kina Ekua, kina nani? Sisi tunafuatilia profile za nini za wachezaji. Ah, wachezaji walioletwa hapa. Mchezaji mmoja tu ndio unaweza ukamfuatilia ukamwona kidogo Zambia. Waliobakia wote hawaonekani.
Kwenye profile.
Angalia huko.
Ukiingia hapa
Alama humo kwenye mpira wa Afrika wako wapi?
Tumsearch hapa huyu.
Search hapo kama utamuona kacheza timu gani?
Huyu Zokwan.
Hebu nitajie Zokwane sisi nani ZH sisi.
Ametokea wapi Saudia tunaambiwa sijui.
Katokea Saudia wapi? Mpira wa Afrika na Saudia wapi na wapi shehe? Vipi bwana? Hapa alikuja nani? Biglimana. Wewe sahau. Arsenal. Na akashindwa kucheza mpira hapa. Unazungumza nini wewe? Mpira wa Tanzania na Afrika ulete mambo ya Saudi Arabia wa kupaka paka rangi. Saudi Arabia wenyewe kuleta mvuto wa ligi yao ndo wameenda kuchukua kina Cristiano Ronaldo, kina Sadio Mane, ndo wameleta mvuto kwenye ligi yao. Sasa ligi daraja ya pili wachezaji wao wako wapi?
Namba 6 inasubiriwa lakini.
Umeelewa?
Wanasubiria
Hakuna huyo mchezaji mpaka sasa hivi.
namba 6.
Hakuna. Mimi nakwambia Yanga inawezekana usajili ukadisha likafungwa ndo akaishi hapa hapa. Ndio maana wanaokota okota. Usajili pesa wewe. Wewe unafikiri mchezo uende mali ukavunja mkataba kwa Doumbia. Umlete hapa. Yule Ibrahim Doumbia, yule ndo Doumbia sasa. Ambaye Yanga walimtafuta mwaka jana wamemkosa, wakapewa Doumbia feki, walimtaka huyu.
Kumbe.
Wakati uko Aseki huyu.
Teacher.
Umeelewa? Watu wamemshusha mtu anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim Jabal. Si umeelewa? Ibrahim
Jabal.
Aseki ngoma moja kwa moja imeenda wapi? Stellenbosch. Stellenbosch inakuja Simba. Si umeelewa? Tunavunja mkataba. Watu wamemleta nani? Kristo. Umeelewa? Umeiona chuma ile juzi. Nixon cha mtoto. Utafikia umeme ukikiona kimejititia hivi. Baba hatari. Watu wame wewe bwana acha masiala bwana. Ah, wewe. Yaani wewe winga. Upande wa kushoto huku una Haura, una Keresto. Upande wa kulia una Mpanzu, una Libesegwe. Yaani wanaoanza moto dakika 45 45. Wanaoanza moto wakiingia moto. Yaani unatamani useme bwana hao waliokuwepo ndani waendelea hao usingizi. Yaani ile kama Man City. Man City kipindi kile huku kuna Philip Foden, umeelewa bwana? Yaani benchi kuna Philip Foden, kuna Gundogan, kuna Bernardo Silva wako benchi. Alafu ndani kuna De Bruyne huku. Yaani wale waliokuwepo ndani nasema afadhali wabaki hao wanaoingia huku ndo hatari. Ndio Man City ile ya miaka 4 nyuma.
Tumalizie na ile siku zinakaribia karibia uzinduzi wa jezi.
Uzinduzi wa jezi wana Simba watu wawe tayari. Watu wawe tayari. Sawa bwana, uzinduzi wa jezi tarehe 1 ndio tunazindua nini jezi zetu. Jezi zetu ni bora. Nadhani wameiona kiti ya nini, kiti ya pre-season ya wachezaji. Jezi ni kali, jezi na mvuto, cutting yake nzuri, kitambaa aina ya kitambaa ni kitambaa ambacho kimetumika na timu na nchi nyingi zilizovaa katika kombe la nini la dunia. Ndio Jeruti amekitumia kitambaa kile kile. Kwa hiyo jezi ile mara mbili yake au mara tatu ndio tunapata jezi tutakayovaa kwenye nini? Kwenye msimu. Kwa hiyo wana Simba tuwe tayari, umeelewa bwana, kuelekea katika uzinduzi wa nini na jezi tarehe 1, kila mtu anunue jezi yake. Na kila mkoa usihangaike kuagiza daa, ukaibiwa ukalanguliwa. Usikubali kulanguliwa. Mwaka huu kila mkoa una center. Jeruti ameweka center. Kwa kila mkoa una center na una watu watakaosimamia center. Kila influencer amepewa center yake. Si umeelewa?
Wana Moshi vile.
Mimi niko Kilima.